Wataalamu na watafiti wa hali za kimapenzi wanatafiti na kusema kwamba katika hatua za kimapenzi, katika yale makundi makuu mawili, ambayo kundi la kwanza ni maandalizi, kundi la pili ni seksi yenyewe. Wanawake wengi sana huburudika sasa katika kipindi kile cha maandalizi. Katika hali ya kufanya maandalizi kuna mambo mengi sana hutokea: kushikana sehemu muhimu, kushikana sehemu zenye msisimko mkubwa, kushikana sehemu zenye kuleta mvuto wa kimahaba na pia kulambana uume au uke. Sasa katika ngazi hizi zote kabisa, kitendo cha kulambana uume au uke ni kitendo kipo nyeti sana ambao wanaume wengi wanakipendelea na wanawake wengi wanakipendelea. Katika tafiti zinaonyesha wanawake wengi sana wanapenda kunyonya uke na wanaume baadhi hawapendi kunyonya uke. Sasa kuna sababu mbalimbali zinapelekea wanaume hao kuto kunyonya uke na kuto kupendelea kabisa kunyonya uke. Leo hii Bright View nitakufunza sababu kuu ambazo zinapelekea wanaume wengi sana kukataa kunyonya uke. Nakukumbusha tu, kama mgeni wa chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine ili wajifunze mada nzuri na zinazoenda na mazingira husika ya kimahaba. Okay, sababu kuu mbili ambazo zinapelekea wanaume wengi sana kutopendelea kunyonya uke. Sababu ya kwanza, sababu hii kuu ya kwanza ni tatizo la usafi. Usafi ninavyozungumzia, wanaume wengi wanaamini kwamba wanaponyonya uke wanapata uchafu, kwa sababu katika uke kunapita vitu vingi vichafu wanavyoamini wao. Mtu akiwa period, mtu akienda urination, yani kukojoa, vitu vingi vichafu chafu, mtu labda atakuwa ametumika na wanaume wengi. Kila mtu ana upana wake wa ufikiriaji kichwani kwake na kuamini kwamba pale kuna uchafu. Katika kundi hili la kwanza, hawa watu sio kwamba wapo vibaya sana wanachokifikiri, wapo sahihi kwamba kuna baadhi ya wanawake kweli wanashindwa kusafisha uke wao vizuri, ambapo mwanaume hata ile hamasa ya kunyonya uke anashindwa. Mwanaume akiwa katika maandalizi kupita pita sehemu mbalimbali za mwili wa mwanamke, akifikisha tu pua yake karibu karibu na uke, anapata harufu fulani ambayo haina mvuto. Ile inamkatisha tamaa kabisa kuendelea na swala zima la kunyonyana. Hivyo basi, usafi ni muhimu sana kwa mwanamke, kwa sababu wanaume wengi wanafikiri ni wanapenda sana kunyonya uke, lakini wakifika pale wanakutana na hali ile ya harufu mbaya ukeni au hali ile ya tathmini ya kuwa uke mtu labda atakuwa ametoka kufanya mapenzi na shawa za mwanaume mwenzie zimebaki, kwa ananyonya, yani tathmini kibao zinafanyika kwenye kichwa cha mwanaume na anaamini kwamba pale ni pachafu. Kwa hiyo kitu hicho, na pia katika uchafu hivyo hivyo, na hiyo kama nilivyosema kwamba wanawake wengi wanakuwa hawajatulia, wanatoka na mwanaume huyu, wanatoka na huyu, na hazipiti. Mtu anakuta ndani ya wiki kanaishi na wanaume watatu, wanne, wawili. Kwa hiyo katika tathmini hiyo watu wengi sana wanashindwa kufanya tendo la kunyonya uke kwa sababu wanaogopa kula uchafu wa wanaume wenzao au kula uchafu ambao mwanamke hajajisafisha vizuri. Kwa hiyo tunaamini kitu hichi kingezingatiwa vizuri na wanawake kinaweza kikambadilisha hata mwanaume kutamani kufanya hivyo. Usafi wa uke ni muhimu sana, hata kama mwanaume anyonyi uke, lakini kuna umuhimu sana kufanya usafi wa uke mara kwa mara, kwa sababu harufu mbaya ukeni inaharibu ladha ya mapenzi kama tulivyofundisha kwenye vipindi vilivyopita. Okay, sababu kuu ya pili ni tatizo la kupata madhara ya kimagonjwa. Yaani nazungumzia madhara. Kunyonya uke kweli kuna madhara jamani, na hapa angalizo. Ni kitendo kizuri sana, kitamburudisha sana mwanamke na kitamfurahisha sana. Na kama mwanamke hajawahi kufanyiwa hicho kitendo, akifanyiwa na mwanaume fundi ambaye amejifunza vizuri jinsi ya unyonyaji wa uke, atamshukuru sana na atafurahia sana. Lakini angalizo, kitendo hiki kina madhara mengi sana, kitendo cha unyonyaji wa uke. Hivyo sasa, je, tunafanyaje kama kina madhara na kitafanyaje? Nitakuelezea hapo mbele, lakini kikubwa ni hicho. Wanaume wengi wale wenye uelewa wao binafsi, wana utafiti wa mambo, wanagundua kwamba kitendo cha unyonyaji wa uke kuna madhara wanayapata wao kama wao, kwa sababu kwenye uke kunakuwa kuna bakteria tofauti tofauti na mambo mengine mengi mengi ambayo yanaweza kumsababishia yule mnyonyaji. Kwa hiyo Wanawake wafahamu kuwa makundi haya makuu mawili ambayo tafiti zinaonyesha wanaume wengi ambao hawapendi kunyonya uke wa wanawake zao wanaogopa makundi haya makuu mawili. Sasa je, tunaweza tukazuiaje ukubwa wa tatizo au tunaweza tukafanyeje ili umfanye mwanaume aweze kunyonya uke wako akapunguza riski ya kupata magonjwa na akapunguza riski ya kuogopa ule uchafu? Cha kwanza, kabla hujafanya hiki, kama unatarajia kwenda kufanya hicho kitendo, hiki kitendo cha hiari na kinatakiwa upende kwa 100% ndani ya moyo wako. Kama utapenda hicho kitendo kufanya, lakini moyo wako utakuwa haufunguki vizuri kuhusiana na hicho kitendo, basi itakugharimu, kwa sababu kitendo cha unyonyaji wa uke hakihitaji kinyaa, hakihitaji mawazo kipindi unafanya. Ukilimbikiza hivi utajaza mate mdomoni na utamfanya hata yule unayemnyonya asiwe na furaha. Unajua ni hali ngumu sana kufanya kitu afu mwenyewe unayemfanyia akaona kwamba wewe una furaha na unachokifanya, afu hususani na swala la mapenzi. Kwa hiyo jinsi ya kufanya, mwanamke anatakiwa awe msafi muda wote, na hasa muda ule wa kupeana raha, muda ule wa kufanya tendo la ndoa. Anatakiwa asafishe uke wake vizuri na kuwa maandalizi ya sex. Hata mwanaume anapofika kule asiwe na gairi ile au asiwe na harufu ile mbaya mbaya ukeni, na apate kuwa na nguvu ya kuendeleza hilo tendo. Kitu cha pili kwamba andaeni, kuna dawa tofauti za maji ambazo zinafaa kusukutua mdomoni na zinaua bakteria tofauti tofauti. Mwanaume anaweza kafanya kitendo na akawa na dawa hiyo karibu, akamaliza kitendo hiki pasipo kuchelewa, akaenda kusukutua mdomo wake kwa kutumia hizo dawa za maji au dawa ya meno ambayo inaaminika na makampuni mazuri, ambayo ana uwezo wa kusukutua mdomo wake vizuri. Lengo ni kuua wale bakteria ambao walitoka nao kutoka kwenye uke. Kuwepo kwa bakteria ni lazima, sio lazima mwanamke awe mgonjwa, hapana. Kuna bakteria kitaalamu wanaitwa normal flora, wanapatikana kwenye uke. Nikisema normal flora namaanisha kwamba bakteria ambao hawana madhara wanapatikana kwenye uke, huwa wana faida nyingi tu pale kwenye uke, lakini unapo wa introduce mdomoni wanaweza kuleta effect tofauti tofauti. Kwa hiyo kitendo cha kusukutua mdomo baada ya kufanya hiki kitendo kinaweza kupunguza riski hiyo, au unaweza ukaamua kuacha kabisa kutokufanya hicho kitendo. Kwa hiyo hizo ndo sababu kuu za wanaume wengi kutopenda kunyonya uke wa mwanamke. Lakini swala la kunyonya uume halina complication sana kulingana na mazingira ya uume husika, hayana misingi hiyo. Kwa hiyo nakuomba kabla hujafanya hicho kitendo, hakikisha unajifunza vitu hivi na unawashirikisha mwenzi wako kwenye kujifunza hilo. Asanteni.